Tusome hilo fungo, Ufunuo 12:14 hadi 16.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili,
Wale ambao walibaki kwa kanisa na wakakuwa waaminifu kwa Kristo, wakawa wanateswa, wakafanya nini?
akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishopo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Endelea, endelea mtumishi, endelea. Aha. Huyu mwanamke ama ili kanisa ama wale waliobaki wakiwa waaminifu wakatorokea nchi. Mwalimu, tulisema kwamba maji mengi yanawaashiria nini?
Nyoka, naam,
Watu wengi. Kwa hivyo nchi kavu inawaashiria nini? Mahali ambapo hakuna watu, nyikani.
watu nyikani.
Wakati walitoka mwalimu atuachia hapo, wakaenda kwa milima kujificha kule, wakakuwa wanasoma Biblia, wakakaa wanajifunza mafunzo ya maandiko. Ndio maana kuna watu ambao wanaitwa Waldenses, watu ambao walisimamia imani, wakawa wamejificha kwa miaka mingapi?
1260.
1260 days.
Wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Mwalimu, tuliposoma habari zilizopita tulipata kwamba hizo ni nyakati ambazo ni 1260 days. Days tukasema siku moja katika unabii wa Biblia inaashiria nini?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo ni miaka ngapi?
Naam.
1260. Tukaona ilianza lini? Tukapata kwamba ilianza kutoka kwa mwaka wa 538 AD ikaisha 1798.
AD Anno Domini.
Kwa hiyo kwa huu wakati wote kanisa la kweli lilikuwa limefanya nini? Limejificha.
Limejificha.
Hawa watu ambao walikuwa wanafanya ibada ya kweli hawakuwa wanaonekana, walikuwa wamejificha. Kwa hivyo kanisa la kweli huwezi kulipata kwa huu wakati, kwa sababu lilikuwa wapi?
Ni ukweli.
Mafichoni.
Nyikani.
Lakini kwa huu wakati kanisa la Roma lilikuwa wapi? Linafanya kazi.
Naam.
Kwa hivyo kanisa la Roma haliwezi kuwa wa nini? Kanisa la kweli. Kwa maana kanisa la kweli kwa huu wakati lilikuwa limefanya nini?
Limejificha nyikani.
Limejificha nyikani kwa miaka 1260 days, wakajificha. Sasa swali bado linabakia, nitalitambuaje kanisa la kweli?
Swali. Swali.
Nataka nikupe alama za kutambua kanisa la kweli. Number 1, linafunza ukweli.
Anafunza ukweli. Naam.
Teaches the truth.
Hii
Linafunza nini? Ukweli.
Ukweli.
Number 2, tumesema kwamba kutoka mwaka wa 538 AD 1260 years lilikuwa limefanya limejificha.
limejificha
Kwa hivyo halikuwa linaonekana. Kwa hivyo kanisa la kweli litaanza kutokea baada ya 1798. Hapo mbele ndipo litaanza kufanya nini? Kutokea.
kutokea.
Ndipo litaanza kufanya nini? Kutokea. Kwa maana lilikuwa limejificha kwa hiyo miaka yote.
Naam.
Litaanza kutokea after 1798. Litaanza kutokea. Mtumishi, 12:17 kwa wepesi.
Naam. Yasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke,
Hili kanisa la kweli tunaendelea kutafuta vipengele. Joka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Huyu mwanamke bado alibaki na uzao uliofanya nini? Uliozalia. Tulipata huyu mwanamke alikuwa ni kanisa lililoanzishwa na Kristo na wanafunzi wa Kristo.
Naam. Naam.
Tunaambiwa baada ya kujificha, baada ya kuteswa, kuna zalio la hili kanisa lilifanya nini? Lilizalia. Mwalimu, hapo
Wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
aha. Achia hapo mwalimu, kwamba kuna zalio la hili kanisa.
Naam. Ndiyo.
Mwalimu, nafurahi kwamba kando yetu kuna mtu wa kushona nguo.
Naam.
Mwalimu, na wewe kwa wakati mmoja umeshonewa nguo ya kitenge.
Naam.
Ukiwa umeshonewa nguo ya kitenge ama msomaji wetu wa upande wa tatu ameshonewa nguo ya kitenge.
Naam, mtumishi.
Ukishonewa nguo ya kitenge, uende ikufurahisha hata ukwambie kwamba nguo ni mzuri, uamue kwenda kuchukua kilemba, utaenda uambie fundi afanye nini?
Kanisa
Achukue ile ilifanya nini? Ile kitambaa iliyobakia.
Iliyobaki.
Kwa hivyo ile kitambaa iliyobakia lazima iwe inafanana ile ya kwanza.
Ni ukweli.
Ndio hiyo nguo yako ifanye nini?
Fanane.
Ifanane. Kwa hivyo hili kanisa ambalo lilizalia lazima liwe linafanana kanisa la wanafunzi wa Kristo.
Ni ukweli.
Kanisa la kwanza.
La kanisa la kwanza la Yesu Kristo aliloanzisha.
Naam.
Naam.
It must be like the original. Sasa swali, kanisa la kwanza lilikuwaje? Number 1, kanisa la kwanza unaposoma Yohana 14:1-3 lilikuwa linategea ama lilikuwa linangojea ahadi ya kurejea kwa pili kwa Kristo. Kwa hivyo hili kanisa lililozalia katika nyakati za mwisho lazima lilo linangojea kurejea kwa pili kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo, ambako kunaitwa ni Tumaini. Biblia inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, kwamba lazima hili kanisa liwe linangojea kurejea kwa pili kwa nani?
Naam.
Kwa Yesu Kristo.
Kristo.
In other words, kwa kizungu anasema it must be advent in nature. Jina Advent inamaanisha kufunuliwa kwa Kristo ama kurejea kwa pili kwa nani? Kwa Kristo.
Kwa Yesu Kristo.
Number one, litafananaje kanisa la kitambo ama la Kristo? Lazima liwe Adventist in nature.
Linangojea Yesu Kristo.
Linatazamia kuja kwa pili kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo.
Kanisa la Kristo aliloanzisha lilibatizwa kwa njia gani?
Naam.
Kwa njia ya kuzamisha ndani ya maji.
Naam.
Maji mengi.
Kufa ndani ya Yesu Kristo.
Maji mingi. Unazikwa na Kristo, unafufuka na nani?
Naam.
Na Kristo.
Na
Wanafunzi wa Kristo waliokuwa kanisa la kwanza walikuwa wanabatiza njia gani?
Naam.
Unaposoma kitabu ni Matendo ya Mitume 8, wakati Filipo alimbatiza toashi, maandiko yanasema kwamba waliteremuka ndani ya maji.
Naam. Ndiyo.
Mwalimu, unaweza kuteremka ndani ya maji wakati umenyunyiziwa?
La hasha.
Hasha.
Wakapanda. Unaweza kupanda kutoka ndani ya jagi?
La hasha.
Haiwezekani. Kwa hivyo kanisa lazima libatize watu ndani ya nini? Ya maji mengi. Na siku ya Jumamosi kesho kuna ubatizo wa kuzamisha watu ndani ya maji.
Ndiyo.
Kwa hivyo kipengele cha kwanza tulisema linafananaje kanisa la kweli? A, lazima liwe kama kanisa, lazima liwe linasubiri kurejea kwa Kristo.
Naam.
B, lazima libatize watu kwa kuwazamisha kwa maji mengi.
Kwa maji mengi. Kweli.
Mwalimu, linafananaje kurejea kwa Kristo?
Naam. Luka 4:16.
Linafananaje la Kristo? Kristo alienda kanisani siku gani? Tunaambiwa kwamba Kristo alikuwa anaenda kanisani siku ya Sabato kama ilivyokuwa ibada ama desturi yake, na wanafunzi wake aliwaagiza waendelee kuenda kanisani katika Mathayo 24:20, waendelee kushika Sabato.
Sabato kama ilivyokuwa ibada desturi yake. Naam. Naam.
Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume unaposoma, haya ni mafungu mengi ambayo hatuwezi kuyaelezea, zaidi ya 84 kuna Sabato zimezungumziwa katika kitabu cha Matendo ya nini?
Naam. Naam.
Ya Mitume.
Mitume.
Walizidi kushika Sabato. Kwa hivyo kanisa la kweli lazima lifanye nini?
Naam.
Likumbuke siku ya Sabato ya Mungu.
Na kuitakasa.
Amri ya nne.
Naam.
Hiyo ndio njia kanisa la Mungu aliloanzisha na Petero lilikuwa linafanya. Kwa njia nyingine linafanya nini? Linashika siku ya saba ambayo ni Jumamosi ama ambayo ni Sabato. Ilikuwa na imani gani kuhusiana na waliolala ama waliokufa?
Naam.
Unaposoma kitabu ni Yohana 11:11 hadi mstari wa 14, Kristo anapoelezea habari za Lazaro anasema ndugu yetu Lazaro amefanya nini?
Naam.
Amelala.
Amelala. Kwa njia nyingine, hili kanisa linaona kifo kama usingizi ambao tutaamushwa.
Naam.
Naam.
Mwalimu.
Yatasamia kifo kama nini?
Usingizi tu.
Usingizi. Kwa hivyo linafunza mafunzo kama ya Kristo ama lile kanisa la kwanza, kwa maana tuliambiwa ili kanisa la kweli la nyakati za mwisho ni salio.
Naam.
Kwa hiyo lazima lifanane kanisa la Kristo aliloanzisha hapo ulimwenguni.
Pale mwanzoni.
Kwa hiyo lazima lifunze kwamba kifo ni kama nini? Usingizi.
Ndiyo.
Swali, litalipataje kanisa la Mungu?
Swali.
Swali.
Swali. Kwa dakika 10 tutakuwa tumepata kanisa la Mungu.
Haya.
Dakika ngapi?
10.
10 tu
Kanisa la kweli leo litakuwa kanisa linalofunza na kuyashika mafundisho yale ambayo Kristo aliyafunza akiwa wapi?
hapa duniani.
Hapa duniani. Mwalimu, tukaambiwa zaidi kwamba huyu nyoka akafanya nini?
Naam.
Akamkasirikia yule mwanamke.
Akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Tunaona wazao wanakaa aje?
Ndio, wazishikao amri za Mungu,
Wazishikao amri za nani? Za mtumishi.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Wanashika nini? Amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Kwa hivyo hii ni kanisa inashika nini? Amri za Mungu.
Naam.
Na ni wanaweza kushika amri ngapi?
Zote.
Zote 10.
Kwa maana ukivunja moja ni sawa umevunja ngapi?
Zote
Zote.
Zote.
10.
Ukishika 9 uvunje ya Sabato ni sawa umefanya nini?
Umevunja zote kulingana na James 2:10.
Umevunja zote.
Kulingana na Yakobo 2:10 ni sawa umevunja ngapi?
Zote.
Zote. Kwa hiyo kipengele cha 4 linashika sheria ngapi? Sheria za mkuu zote 10 za Mungu.
Naam.
Asa Sheria ya Sabato. Kwa hivyo nataka kusema hivi, mwalimu, tunataka kusema hivi kwa ujasiri.
Hakuna kanisa linalotunza. Naam.
Soma.
Hakuna kanisa linalotunza siku ya Jumapili ambalo linaweza kuwa kanisa la kweli la Mungu.
Kweli.
Kanisa ambayo inaasi sheria ya Sabato haiwezi kuwa ya Mungu. Kanisa ambayo haiendi kanisani siku ya Jumamosi haiwezi abadan katan kuwa ya Mungu.
Naam.
Hata mujiita aje, hata mujiite Church of God hamwezi kuwa ya nani? Hata mujiite Jeshi la Wokovu. Mnafunza watu wokovu gani? Wokovu wa kuvunja sheria hamwezi kuwa.
Kanisa la kweli la Mungu.
Mwalimu, usijali wanapopiga kelele, ni sindano inaingia.
Ukweli mchungu mwalimu.
Wakati sindano inaingia, najua ni uchungu, lakini kuvumilia ndio kupona.
Ndiyo mwalimu.
Kwamba kanisa lolote ambalo linashika Jumapili haliwezi kuwa la Mungu, kwa maana linavunja Sabato ambayo ni amri ya hii.
Ndiyo mwalimu.
Hata kanisa hili liko hapa karibu linaitwa Focan Friends Christ, hata mjita Christian Church, kama mnavunja amri ya hii hamwezi kuwa kanisa la kweli.
Kweli, kulingana na maandiko.
Sio nawachukia, na wapenda, ndio maana nawaambia ukweli. Hata Kristo alikuwa anapenda watu, ndio maana akawaambia ukweli.
Naam.
Alipowaambia ukweli wakamchukia, na hii ni ukweli.
Na unauma.
Hauwezi kufanya jambo lolote kinyume cha kweli, bali kwa hiyo kweli. Lakini Mungu anakupenda, ndio maana anakuambia haya maneno ili usikie, ufanye uamuzi, utoke kule uingie kwa kanisa la kweli.
Naam. Naam.
Na mtumishi.
Je, wewe utafanya uamuzi wako?
Swali.
Mwalimu, kuna mtu alisema atatuuliza maswali, sijamuona.
Tumsubiri labda yuaja.
14:15 Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio.
Wanaimba kule kanisani, tunapenda Mungu, tunapenda Mungu, lakini ukiwaambia shika amri zangu, Mungu akiwaambia shika amri zangu, wanaanza kusema sheria 10 zifanye
Msalabani.
Msalabani.
Msalabani zilisha.
atizilisha msalabani, msalabani.
Makufuru hayo.
Mwalimu, tukaambia tena wako na nini?
Naam.
Wako na ushuhuda wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu.
Swali, ushuhuda wa Yesu ni nini? 19:10. Tupe habari kwa wepesi.
Ufunuo 19:10 yasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Inasemaje? Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
ili nimsujudie.
ili nimsujudie, akaniambia, angalia.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Mwalimu, kidogo nieleze kwamba Yohana alipoona malaika akaanguka chini ya miguu ya malaika karibu amwabudu.
Naam, naam.
Malaika akamwambia usifanye nini?
Angalia,
Usinisujudie. Endelea.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Endelea. Tulisema kwamba hili kanisa liko na ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Msujudie Mungu,
Msujudieni Mungu.
kwa maana ushuhuda wa Yesu roho ya unabii.
Ndio kwamba kanisa hii itakuwa inafunza unabii na kushika maneno ya kiunabii.
Naam.
Tungeanza kuingia kwa hili somo ndani sana, lakini muda haupo pamoja nasi. Linashika na kufunza mafunzo ya nini?
Ya unabii.
Bila ambavyo nazidi kufanya nini?
Kufunza sasa.
Mwalimu, sijui kama Catholic wanafunzanga mafunzo ya unabii.
Naam. Swali.
Hiyo ni swali kwako. Sijui hata wanafungua kitabu cha Ufunuo sana.
Swali.
Ni swali utajiuliza, ambaye wewe ni Mkatoliki. Tumesema kipengele cha 4 wanashika amri za Mungu.
Naam.
Kipengele cha 5 wako na the spirit of prophecy, wako na roho ya unabii, kufunza mambo ya kiunabii
Naam.
Ushuhuda wa Yesu.
ambao ni ushuhuda wa Yesu. Mwalimu, Kristo alipokuwa hapo ulimwenguni anawapa wanafunzi wake amri, anawaambia basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru.
Naam. Naam. Yote. Naam.
Kristo anawapa amri ya kwenda kufunza mataifa mangapi?
Yote.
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 Kwa hiyo njia nyingine hii kanisa lazima lipatikane wapi?
Kote ulimwenguni.
Ulimwenguni kwa
Kote.
Wote.
likifanya nini? Likihubiri Injili.
Ndio.
Mwalimu, nilisikia nilishtuka sana kwamba kuna kanisa linaitwa Focal.
Naam.
Sijaiona huko kwetu. Kwa hivyo hawajafika huko kwetu kuhubiri Injili ya milele.
Wako njiani.
Labda wako mjiani. Kwa hiyo kanisa lazima lipatikane ulimwengu wote likifanya nini?
Likihubiri
Likihubiri injili. Mwalimu, England Church ambayo inapatikana kule Uingereza inaweza kuwa kanisa la kweli ama African Inland Church?
Naam. Sijaiona bado. Haiko Asia.
Lazima lipatikane ulimwenguni kwa wote.
Kote.
Likifanya nini? Likihubiri ujumbe. Ujumbe gani? Wa malaika watatu ambao tunaambiwa ni injili ya milele.
Naam.
Lazima lihubirie watu injili ya milele.
Naam.
Likiwaambia injili ya milele ni Kristo, ndiye pekee awezaye kuwaokoa, ndiye pekee awezaye kuponya ulimwengu huu.
Na kuwa saa ya hukumu yake imefika.
Na lazima liambie watu kwamba Babeli imeanguka.
Ndiyo mwalimu.
Lazima liingilie dini ambayo inaitwa nini? Babeli. Na liwaambie kwamba imeanguka.
Ndiyo mwalimu.
Watu wanasema kwamba tunaingilia dini za watu.
Ni makanisa tu mnataja.
ni za watu mwalimu, si za Mungu.
Ati mnapenda kuingilia dini za watu. Mwalimu swali, wanataka tuingilie dini za kuku. Umeona kuku ikiwa na dini?
Swali
Tunaingilia dini za watu ambazo zinafanya nini? Zimehasi. Kwa hivyo lazima tuwaambie ukweli.
Dini za watu.
Kanisa lote linaloabudu siku ya Jumapili, hata mjiite repentance and holiness, hamna holiness kwa sababu hamjashika sheria ya Mungu.
ni za watu.
Wateule wa Yesu.
Lazima liambie watu wamsujudie Mungu, na lazima liambie watu kwamba wasimsujudie ama wasiende kanisa la Katoliki, kwa maana watapokea mapigo ya Mungu.
Naam. Ndiyo mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo lazima lipatikane ulimwengu wote likihubiri injili gani?
Ndiyo.
Injili ya malaika watatu ambayo tumekuwa tukikuhubiria,
Ujumbe wa malaika watatu.
Naam.
tukikwambia mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Biblia ikasema mcheni Mungu. Tunamcha Mungu kwa njia gani? Mwalimu wangu, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 31,
Naam. 10 yasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
ama mnywapo. Aha, naona muda wangu umekwisha. Tunaambia tufanye yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa njia nyingine, hili kanisa lazima lifunze watu jinsi ya kutunza miili yao, jinsi ya kula vyakula.
Ndiyo.
Lazima litunze watu, lazima lifunze kitu tunaita afya, health.
Kwani mwili ndio hekalu yake Mwenyezi.
Mwalimu, tumekuwa tukifunza funzo la afya,
Naam.
Ndio.
Kweli.
lazima liwe na health message, kipengele cha 8.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu wangu, turejee katika kipengele cha 6. Lazima lipatikane ulimwenguni wote likifanya nini? Likihubiri injili ya milele.
Likihubiri.
Kuna makanisa mawili peke yake yanapatikana katika ulimwengu wote.
Hebu tufahamishe.
Kanisa la kwanza ni kanisa la Katoliki, linapatikana hata hapa Mkuyuni.
Ndiyo mwalimu.
Linahubiri nini? Badala ya kuhubiri injili ya milele, linahubiria watu kutubu dhambi zao kwa mwanadamu, linahubiria watu kunyunyiziwa maji, linahubiria watu kumwabudu mwanadamu, kuinamia sanamu, kuabudu siku ya Jumapili.
Naam.
Hatukatai inapatikana ulimwengu wote, lakini inahubiri injili ambayo sio ya Mungu.
Naam.
Watu ambao wanafikiria kwamba maandiko yanafaa kuwa mwongozo peke yake, wanastahili na akili zao timamu kuwa watu wapi?
Wa Sabato.
Waadventista wa Sabato
Na washike Sabato.
Naam.
Saint Catherine Catholic, yaani Wakatoliki wanakuambia. Na hili kanisa la pili ambayo inapatikana ulimwenguni wote ni kanisa la SDA. Hapa ni India. Nilikupigia picha, usiniulize kama nilikuwa huko. Nilikupigia picha. Hapa ni India.
Naam.
Kuna kanisa la KSDA. Hata hapa Mkuyuni tulitembea huko chini tukaliona liko huko.
lipo, ndio,
Linaendelea kujengwa.
Kweli.
Mwalimu,
Mumbai SDA Church.
Mumbai SDA main. Hata ukienda Dubai kuna main Dubai Central.
hata Minnesota kule.
Hata kule Minnesota kwenye na plania kwenda hivi karibuni, nitakuwa nikihubiri Minnesota Central.
Amen.
Amina.
Mwalimu, tunaambiwa katika kanisa la Katoliki natuandikia hivi, the challenge ama pingamizi ambayo ilitolewa na Rome zaidi ya miaka 100 iliyopita inabakia kwamba either ni Catholic, kanisa la Katoliki linasema ukweli, ama ni kanisa la Waadventista linasema nini?
Naam mwalimu.
Kweli.
Ukweli.
Hakuwezi kuwa na nini?
Chagua lingine lolote.
Voka haiwezi kuambia ukweli, hiyo ni Katoliki inaandika.
Kweli
Christian Church haiwezi kuambia ukweli.
kweli,
Kanisa ambalo lingine inaitwa Friends haiwezi kuambia kweli, PAG haiwezi kuambia kweli.
Ndio.
Wanasema either ni Catholic inasema kweli ama SDA, lakini wanasema wao kweli yao wanaitoa wapi? Kwa mapokeo ya binadamu, na SDA inatoka kwa maandiko.
Ndio.
Ungependa kufuata gani? Ya ukweli ya binadamu ama ya maandiko?
Maandiko.
Chaguzi.
Hawezi kuwa na choice nyingine.
Naam.
Hao ni Wakatoliki wanakuandikia either Catholic or SDA ndio inasema nini?
Kweli.
Kweli. Lakini SDA wanatoa ukweli katika wapi? Maandiko.
Biblia na Biblia peke yake.
Catholic wanatoa wapi? Kwa mapokeo ya binadamu. SDA inaamuru watu washike Sabato ambayo ni Jumamosi.
Naam.
Hii inakwambia ushike Jumapili.
Ambao ni Sunday.
Na wengi wameshika Jumapili.
Naam.
Na Mungu anawapenda, ndio maana anawaita.
Ndio.
Nawaambia njoo. Usifanye mzaha napohubiri. Mwalimu, SDA, je, inatosheleza hivi vipengele vyote?
Naam.
Swali.
Swali.
Swali. Tukipata inatosheleza vyote, itakuwa kanisa la kweli.
Haya basi.
Je, inafunza kweli?
Swali.
Swali.
Tumekuwa tukifunza juu ya Kristo.
Ndio.
Tumekuwa tukihubiri Kristo.
Ndio.
Tumehubiri sheria za Mungu.
Ndio.
Tumehubiri kutoka kwa neno la Mungu.
Ndio.
Je, SDA ilitokea baada ya 1798?
Swali.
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 Unaposoma historia utaambiwa SDA ilikuwa organized church kwa mwaka wa 1863 mbele ya 1798 ama baada?
Baada ya. Ndio. Baada.
Inatokea mbele ya 1798 kwenda mbele, 1798, 1799.
Ndio.
After 1798 ndio SDA pale iliorganiziwa. Je, inafanana kanisa lile la kitambo?
Swali.
Swali.
Linasubiria kurejea kwa nani? Kwa Kristo.
Kristo.
Namba 2, inabatiza watu kwa maji mengi.
Ndiyo.
Ndio.
Namba 3, inashika siku ya Sabato.
Ndiyo.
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 Namba 4, inafunza kwamba kifo ni nini? Ni usingizi.
Usingizi.
Na haya yote tumefunza mwalimu.
Ndiyo.
Na hayo tulifunza.
Naam.
Inashika amri 10 za Mungu.
Zote 10.
Je, iko na roho ya unabii?
Ndiyo.
Je, inapatikana ulimwenguni kote?
Tunayo.
Naam.
Hata China.
Nimekuambia hata nitakapokuwa Moscow, mtanipata Moscow Central nikihubiri injili
Amina.
Huko ni Russia, Moscow.
kule. Hata Beijing wakati mmoja naweza kupita kule unipate kule nikihubiri injili.
Na iwe hivyo.
Tokyo SDA Church.
Hata Tokyo SDA. Hata Kitale Main.
Hata South Africa nitapatikana.
Mwalimu, je, imehubiri ujumbe wa malaika watatu?
Bangladesh.
Swali.
Ndio.
Je, tunahubiri injili ya afya?
Tumekuwa nayo hata
Tumefunza.
Gazeti moja likaandika kule Amerika, likasema kama kuna kanisa ambayo inasimamia ukweli na inainuka kwa wepesi ni kanisa la Waadventista.
zamani. Amina.
Hilo ni gazeti la kule Amerika, sio mimi niliandika. Tukaambiwa joka akamkasirikia yule mwanamke. Kwa hivyo hili kanisa hautafikiria kwamba ni kanisa ambalo linatambulika na watu wengi, litatukanwa kwenye mitandao, kwa maana shetani anafanya nini?
Kweli.
Analikasirikia. Akitafuta njia zote za kufanya nini? Za kuwapiga. Lakini zinakwambia hii kanisa inakuhubiria, inakwambia fanya nini? Toka kule Babeli, ingia kwenye hili kanisa la kweli,
Tokeni.
Naam.
kwa maana Kristo anakupenda.
Ndio. Naam.
Ndio maana nakwambia ingia kwenye kanisa la kweli ambayo linashika mambo yote.
Mm.
Mtumishi, mtu anaweza kuniambia, kuniuliza hivi swali, ni kusema kwamba wa SDA pekee ndio watakaoingia mbinguni?
Naam. Swali.
Nataka kuwaambia hivi, sio wa SDA watakaoingia mbinguni. Watu wengi kutoka mataifa yote, kutoka makanisa yote wataingia mbinguni,
Ndio.
na kuna wa SDA wengi watakosa mbinguni,
Ni ukweli.
lakini hii ndio kanisa inafanya nini?
La.
Linafunza kweli. Kwa hivyo ile kanisa hauendi kule kutafuta watu ambao ni wakamilifu. Ukienda kutafuta watu ni wakamilifu utaumia, lakini ni kanisa kamilifu la Kristo.
Ndio.
Lakini walio ndani ni binadamu, wanaweza kuwa na udhaifu wao, na shetani analipiga.
Ndio.
Na hivyo ni rahisi sana kupata watu ambao ni waovu kwa hilo kanisa.
Kweli.
Mtumishi wangu, upande wa
Naam.